Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tiziri. Muda sio mrefu tumepokea taarifa kuhusiana na kifo cha Mwalimu Kashasha. Mchambuzi maarufu wa soka Mwalimu Alex Kashasha amefariki dunia leo tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki iliyopo mkoani Dar es Salaam. Taarifa hizi zimethibitishwa na TBC ambao wameandika Kashasha alikuwa ni mtumishi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC hadi umauti ulipomfika. Tuendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na taarifa hizi na kadri ambavyo muda unazidi kwenda tutakufahamisha kila ambacho kinajiri juu ya taratibu nzima za mazishi, kuagwa kwa mwili na vitu vingine mbalimbali.
Sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint. Beki akaenda kuchukua ule mpira, lakini akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass, ikamkuta Fei Tot akapiga semi bending spinning ball, ni kama sentimita labda 7 hivi kutoka kwenye crossbar mtambaa panya. Ni bonge la bao, ni magoli moja mazuri mno kwa sababu mpira umetoka kwenye B. Sina tofauti ya goli la Ajibu la foul na goli la Fei Toto. Tofauti ilikuwa ni moja, ile ilikuwa ni set pieces, ilikuwa ni mpira ambao unatembea mobile ball au moving ball, akakumbana nayo akaipiga upande wake wa kushoto. Ni goli moja zuri sana. Hii nafikiri ni goli lake la pili la mtindo huu kwenye uwanja huu, sintakumbuka vizuri, lakini ameshafunga goli kama hili kwenye ligi ya 2018 2019. Goli moja zuri, classic fantastic midfield artist kwa lugha nyingine.
Magoli kama haya, Mwalimu Kashasha, unaomba mkopo benki wanakupa, chukua, ukapewa hivi hivi.
Na unawezekana usiandike barua, unaenda tu na clip ya mechi yako unasema ni mimi Fei Toto, goli la jana.
Yanga 3, msikilizaji, meneja mikopo anakopa hatari hapa timu Yanga pale, mtu yuko chini pa mwamuzi anasema tuendelee.
Anaitwa meneja mikopo, chukua kiwango unachotaka.
Yanga 3, fantastic goals, magoli mazuri yanafungwa kideo